Yake ni ya miembe na itakaa kabla haijazaa. Wewe upande maharagwe yako, mvua ikiisha ikisha, lakini saa zile mvua ya maembe utakaofika, utakaa ukikula na maji, yeah? Kwa sababu unajua, kwani utaingia kule ukakata ukachuna maembe? Ni macho yakiwa yale ni manono, watu wanasikia utamu, unakula na macho. So nataka kusema nini? Ndugu, wewe fanya kazi au tenda tendo kama vile mhubiri anasema, sababu wakati wa kifo ukija, wakati wa shida na matatizo ukija, hautauzuia. Bwana asifiwe. Najua mimi ni mhubiri na nimeanza kuhubiri, wengine wenu mkiwa hakuna hata wazazi wenu hawakuwa wamezaliwa. Kama nilianza kuhubiri mwaka wa 70, wewe uko umezaliwa. So nimeona mengi, nimeona watu wakikosa kufanya jambo lile Mungu mwenyewe amemwagiza afanye, shida zinapokuja zinamkuta yeye. Lakini ukifanya kama vile Mungu amekuagiza ufanye, baraka za wakati ule zitakapokuja utazipata, utakutana nazo njiani. Nisema nini? Yaani zimewekwa tayari hapa, baraka zimewekwa na zimewekwa tayari hapa kwa barabara. Ulizaliwa pale na Mungu akakupangia ukuja hapa ukiwa miaka 20 upate chai mwaka 20 na miaka 30 ukuja hapa. Lakini ulipofika kijana wa miaka 21, sema hapana, kukatika naye, kuona warembo naye, vijana warongaro namna hiyo, ukatoka pale miaka 20 ikakupita. Ile labda miaka 20 ndio ungefundishwa kuendesha gari, lakini si ulitoka kwa wakati wa miaka hiyo, sasa uko 21, kuendesha gari imekupita. Sasa ngoja ya miaka hiyo ingine, na utangoja ukiwa ukirudi katika barabara ya Mungu, sababu alikujua na akakupangia, akakuambia ukiwa miaka ukipozaliwa hukufa ukiwa katoto kadogo, akakupa mzazi atakayekulea, akakuhurumia. Hebu niwaambieni, nanyi wazazi wengine mnakula vitu vya watoto wenu, sababu katoto kama kalikuwa kakapewa mchele na maziwa na nini, wewe unapea kanashiba maziwa iliyobaki, kwa sababu ilikuja kwa wingi, wewe unakunywa hapo. Ukikosa kukapa kapata shida kawe shokora, hata wewe mwenyewe hautapata maziwa ya kunywa, kwa sababu ulikuwa unakunywa ya mtoto. Unanielewa? Sio lazima tutende mambo kama vile Mungu ametufundisha au ataendelea kutufunulia. Hebu tuangalie katika kitabu cha Warumi 12, sababu kile nataka kusema.